Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kubwa kwangu na hata kuniamini nami kunifanya ni mmoja wa watumishi ndani ya wizara hii ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Imani yake ni kubwa kama ambavyo ilivyo nami imani yangu kwenu ni kubwa kwamba tutashirikiana kwa pamoja ili tuweze kuyatimiza malengo ambayo ametuwekea, lakini malengo ambayo tumewekewa na wenye serikali yao ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yako malengo tumepewa kama Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Kama Tume ya Ushindani pia yako malengo yetu, na nikupongeze mkurugenzi wetu pamoja na mwenyekiti na makamishna kwa kazi njema ambayo mmekuwa mkiifanya kwenye eneo hili la ushindani. Kama ambavyo umeeleza majukumu yetu ni yapi tunayotakiwa kufanya kwa miezi 6 iliyopita, tumefanya nini, matarajio ya Watanzania ni yapi. Mimi niwapongeze, mmeyafanya vyema. Kikubwa ni kuangalia tu tunawezaje sasa kuyaboresha na kuyafanya vyema zaidi ili tuweze kufikia yale matarajio ya Watanzania. Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ni wizara kubwa kidogo. Na mimi nasema ni moyo wa uchumi wa taifa letu. Unapoongelea uchumi wa viwanda kwa taifa letu, unapoongelea uchumi wa buluu kwa taifa letu, maana yake nini? Tunawahitaji wawekezaji, tunawahitaji wenye viwanda vyao kwa kila sekta, lakini tunawahitaji wafanyabiashara. Tukishawekeza tukazalisha, tunahitaji sasa tufanye biashara ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, tuyafikie masoko. Wenzetu kule wanafanya nini? Wanataka bidhaa za aina gani ziwafikie? Kwa tukiongelea uchumi tu wa taifa hili, tunaiongelea wizara yetu. Ndio maana nasema nimeanza kwa shukurani. Ni imani kubwa ambayo tumepewa sote tulioko kwenye chumba hiki kama watumishi ndani ya wizara hii. Je, nguvu kubwa tumeiweka wapi? Kwa wazalishaji tu? Je, walaji wanapata kile kinachotakiwa? Bidhaa anayoinunua inafanana na thamani halisi ya fedha yake anayoiwekeza? Hili ni jukumu la Tume ya Ushindani. Ustawi wa taifa letu uko mikononi mwetu. Leo tukiruhusu yaende bila kuyaangalia haya kwa uhakika wake na usalama wake, taifa letu liko hatarini. Sisi sote humu ni Watanzania. Kipindi kifupi kilichopita tumeona bei ya bidhaa sokoni haitabiriki. Bei ya bidhaa sokoni haitabiriki. Ukienda kwenye vifaa vya ujenzi, leo iko hapa, kesho imepanda, na ikishapanda huwa haijawahi kurudi pamoja na sababu zozote. Haya yote yanapotokea, tukitambua uchumi wa taifa letu unafata ni soko huria. Je, soko huria kwa kiwango kipi? Hivi kwani kilichosababisha saruji ipande sana ni nini? Kwa sababu tu serikali ilisema inakwenda kujenga madarasa 15,000. Hey, kwa wale wataalamu wa uchumi tunajua theory of demand and supply. Lakini je, is it really the theory itself dictates hiki kilichotokea? Okay, tumemaliza kujenga madarasa, mbona hatuoni bei zimeshuka? Kwani madarasa tumemaliza kujenga? Je, Tume ya Ushindani Mnatuambia kipi kilisababisha bei ya vifaa vya ujenzi ikapanda? Leo wakati napitia magazeti nasoma pale wanasema kwa mwezi sasa vinywaji baridi sokoni vimepungua, vimeadimika na bei imepanda sasa. Mpaka tuliona vinapungua vinapungua, sasa bei imepanda. Hivi kweli bado mnataka mtudanganye ni demand na supply? Hapana. Kipi kimesababisha vinywaji baridi vipungue sokoni? Ni factors zipi zinazosababisha bei ipande? Zinajulikana. Kwani ziko gharama za uzalishaji wa vinywaji baridi zimepanda, sasa zimepelekea bei kupanda? Hakuna. Tume ya Ushindani mnatuambia nini? Ni msimu wa kilimo, unakwenda unakuta ziko mbegu. Umesema vizuri hapa, tunashughulika na counterfeit. Unakwenda kule wananchi wanauziwa mbegu ambazo si mbegu halisi. Na umesema vizuri, tunashughulika na mipaka yetu, airport, tunakwenda pale bandari, kote kunakopita. Naelewa limitation tulio nayo, hatuko kwenye mipaka yote. Yawezekana kuna sehemu zinapita. Lakini je, mpaka zifike kule kwetu kijijini kule kabisa. Hivi sisi tuko wapi hapa katikati? Huyu mlaji tumemlinda kweli? Ni zipi aina za tafiti tunazofanya? Hivi ni kweli tumesubiri mwezi mzima, soda zinapotea, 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 sasa wanapandisha bei, halafu ndo tunakuja? Kamishna? Hapana. Na hili naomba ndani ya siku 3 nipate taarifa ya kwa nini vinywaji baridi vimepotea ndani ya soko la taifa letu, nini kimesababisha na tunatokaje hapa tulipo, na kwa nini bei inapanda. Ndani ya siku 3 tuwape majibu wa Tanzania. Lakini ndani ya siku 7 nipate taarifa pia ya bei za vifaa vya ujenzi. Wa Tanzania wamelalamika sana. Watanzania wanajiuliza nini kimetokea. Hebu hitimisha, mkurugenzi mkuu, zile tafiti zako zihitimishe ili tuwaambie Watanzania kwamba bei halisi mnayotakiwa kununua nondo ni hii, bei halisi tunayokununua simenti ni hii. Hatupangi bei, tuko kwenye soko huria, hatupangi bei, lakini sisi kama Tume ya Ushindani tuna jukumu la kusoma na kufanya tafiti kwenye mnyororo mzima wa uzalishaji.
Mheshimiwa Waziri alikuja kwa ajili ya kufahamu shughuli zetu na nini ambacho tunakifanya, kwa sababu mnavyofahamu ameteuliwa tu wiki iliyopita na yeye ni mgeni katika wizara hii. Lakini katika maelezo pamoja na yote tulomwambia, ametoa maelekezo kwamba ndani ya siku 3 sisi kama Tume ya Ushindani tumpe maelezo ni kitu gani kimesababisha upungufu wa vinywaji baridi na bei zake kupanda. Sasa hilo ndio tunalolifanyia kazi na tutatoa hiyo taarifa ndani ya siku 3, hususan kama kupanda huko kumetokana na ukiukwaji wa kanuni za ushindani au sheria ya ushindani au kunatokana na hali halisi ya soko. Tutakamilisha, tutampa hiyo ripoti na yeye mtajua pia. Na pia ametoa maelekezo kwamba ndani ya siku 7 tumpe ripoti kuhusu swala zima la kupanda kwa gharama za bidhaa za ujenzi, mabati, nondo, saruji, ambayo limekuwa ni tatizo kwa muda sasa. Nalo pia tutalitekeleza ndani ya muda wa siku 7 ambao Mheshimiwa Waziri ametuelekeza.